Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki, jina lako ni
Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuka katika kiti cha enzi, na kushukuru kwa ajili ya Jumatano hii njema, siku njema ambayo Baba umeifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Umenipa neema ya kwamba Mungu nikasema ujumbe wako wa kinabii mbele ya mtoto wako huyu, nami Baba ninanyenyekea chini ya mkono wako hodari, ninakuomba ukanitumia sawa sawa na mapenzi yako. Asante Mungu ambaye umekuwa ukitembea nasi kwa siku kadhaa tukijifunza namna ya kukutumikia wewe hapa duniani. Umetupa muda wa kukutumikia wewe, nawe Bwana umeachilia neema ya magawanyo mbalimbali katika utumishi. Wengine wanatumika madhabahuni, wengine Mungu hatutumiki madhabahuni. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba neema yako kwa ajili ya ndugu yangu huyu, ukatusaidia Mungu kuelewa jambo hili ambalo Mungu umeendelea kutufundisha, na neema yako Mungu ikakawe pamoja nasi. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako Bwana ikatuatamie, nguvu yako Mungu ikawe pamoja nasi, wema na fadhili zako Mungu zikawe pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, Jumatano hii ninamshukuru Mungu ambaye ameweka ujumbe huu wa kinabii ndani yangu ya kwamba wote tumeitwa kumtumikia Mungu, wote tumeitwa kumtumikia Mungu. Warumi sura ya 12 mstari wa 4 mpaka ule wa 8, neno la Mungu linasema, kwa ajili ya neema niliyopewa nawaambia kila mmoja miongoni mwenu, kila mmoja miongoni mwenu asijidhanie kuwa bora kuliko impasavyo, bali afikiri kwa busara, kwa kulingana na kipimo cha imani Mungu aliyompa. Kama vile katika mwili mmoja tulivyo viungo vingi, navyo viungo vyote havina kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, nasi kila mmoja ni kiungo cha mwenzake. Tuna karama zinazotofautiana kila mmoja kutokana na neema tuliyopewa. Kama ni unabii na tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Kama ni kuhudumu na tuhudumu. Mwenye kufundisha na afundishe. Kama ni kutia moyo na atie moyo. Kama ni kuchangia kwa ajili ya mahitaji ya wengine na atoe kwa ukarimu. Kama ni uongozi na aongoze kwa bidii. Kama ni kuhurumia wengine na afanye hivyo kwa furaha. Mpendwa msikilizaji wangu, Mtume Paulo anapozungumza na kanisa la Warumi anatoa taswira kwamba sisi sote ambao tumezaliwa mara ya pili, sisi sote tuliokoka tu viungo katika mwili wa Kristo. Sisi ni viungo, mpendwa wangu, tu viungo. Na anasema sote tumeitwa ili tumtumikie Mungu. Sote tumeitwa ili tumtumikie Mungu, mpendwa msikilizaji wangu. Ndio maana wakati ninajenga taswira, msingi wa somo hili, nilikwambia kwamba ujaribu kutathmini kama unamtumikia Mungu au la. Ujaribu kuona malengo ambayo ulijiwekea kumtumikia Mungu mwaka huu. Je, umeendelea kutembea katika malengo hayo au umekwisha kuyapoteza? Ni shauku yangu kwamba tunapoendelea kumtumikia Mungu Jumatano ya leo, kama tulivyoweka agano wakati tunauanza mwaka huu, utambue ya kwamba kwa mapana kabisa na marefu, kimo na kina kuhusu kumtumikia Mungu ni nini. Pale tunapomtumikia Mungu, yeye ameahidi baraka juu yetu, akisema katika Kutoka sura 23 mstari wa 25 mpaka 33, anasema kwamba nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitauondoa ugonjwa kati yako. Kumtumikia Mungu, mpendwa msikilizaji wangu, kumeambatana na baraka nyingi sana. Tunapomtumikia Mungu, ziko baraka kwenye miili yetu, ziko baraka kwenye uchumi, ziko baraka kwenye jamii, ziko baraka kwenye taifa, ziko baraka kwenye jamii. Tunapomtumikia Mungu, ameahidi baraka. Anasema ya kwamba atabariki kazi za mikono yetu. Ameahidi ya kwamba atabariki, hata tunyima chakula, hata tunyima maji, atatuondolea ugonjwa katikati yetu. Ziko baraka zinazoambatana na sisi tunapojitoa kumtumikia Mungu, mpendwa msikilizaji wangu. Na tunapoendelea kulitumikia kusudi la Mungu katika wiki hii, Jumatano hii ya leo, uelewe ya kwamba uelewe ni nini ya kupasayo kutenda kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kimsingi, kumtumikia Mungu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu anayotaka tuyafanye kila siku. Nilisema katika kuyafanya mapenzi ya Mungu Ndipo huwa kuna mgawanyo wa majukumu mbalimbali. Wako watu wengine utumishi wao ni wa madhabahuni tu, lakini wako watu wengine utumishi wao ni nje ya madhabahu kutokana na neema na vipawa Mungu alivyotujalia. Kwa hapa sitaingia ndani sana kwa leo. Sitaingia ndani sana kwa ajili ya mgawanyo wa majukumu, lakini kwa sehemu nataka uone jinsi Roho wa Kristo anavyosema kwa kinywa cha Mtume Paulo kwamba sote ndani ya mwili wa Kristo tumeitwa kumtumikia Mungu. Sote kwenye kanisa tumeitwa kumtumikia Mungu. Sote kwenye dhehebu lako umeitwa kumtumikia Mungu. Kila mmoja ndani ya kanisa ana huduma ndani yake, ana wajibu ndani yake, ana kusudi ambalo anapaswa kulitimiza katika kukaa kwake ndani ya kanisa la Mungu. Haijalishi unatumika madhabahuni au nje ya madhabahu, kila mmoja ndani ya kanisa analo kusudi, ana wajibu, iko huduma ndani yake ambayo Mungu ameweka ndani yako. Alivyokuwa akizungumza na nabii Yeremia, Mungu akamwambia, nilikutakasa toka ndani ya tumbo la mama yako, nikakutenga ili uwe nabii wa mataifa. Mara kadhaa nimetoa wito kwamba ni muhimu sana wewe unayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ujue huduma ambayo Bwana ameweka ndani yako, ili siku unapokufa basi uwe umelitimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako ambalo Mungu alikuwa amelikusudia kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, kabla hujazaliwa. Ulipozaliwa Mungu alikuwa ameseti target ya kwamba lazima ulitumikie kusudi hilo. Tusipojua Mungu ametuweka hapa duniani kutimiza kusudi gani, basi tutakuwa tunapoteza muda bure katika kuenenda kwetu hapa duniani. Tutakuwa tunapoteza muda, mpendo wangu. Tutakuwa tunapoteza muda. Tutakuwa tunapoteza muda. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36, Biblia inasema kwamba kwa maana Daudi akisha kulitumikia kusudi la Mungu katika kizazi chake akalala, akazikwa pamoja na baba zake na mwili wake ukaoza. Mpendo wangu, ikiwa Daudi alilitimiza kusudi la Mungu, alilitumikia kusudi la Mungu, na alipomaliza kulitumikia kusudi lake alikufa. Mimi na wewe tukifa tutakuwa tumelitumikia kusudi la Mungu? Ikiwa sote tumeitwa kanisani kwa ajili ya kumtumikia Mungu, mimi na wewe tukifa leo, je, tutakuwa tumelitumikia kusudi la Mungu? Ukifa mpendo wangu, utakuwa umelitumikia kusudi la Mungu ambalo alikuwa amelikusudia kwa ajili yako? Ushawahi kujiuliza, je, Bwana anataka utimize kusudi gani hapa duniani kabla hujafa? Maana kufa lazima nife. Mimi na wewe kufa lazima tufe. Je, tukifa tutakuwa tumelitimiza kusudi la Mungu au tunajiendea endea tu hapa duniani? Mungu amenituma kwako mpendwa msikilizaji wangu Jumatano hii ya leo. Amenituma kwako kwa mara nyingine kukukumbusha jambo hili. Lijue kusudi la Mungu analotaka ulitimiza uwapo hapa duniani. Ukijua kusudi la Mungu unalopaswa kulitimiza hapa duniani, ni rahisi sana kwako unapolala na kuamka, utawaza na kupanga mipango na mikakati mbalimbali namna tu ya kulitimiza kusudi hilo la Mungu ambalo kwalo Bwana amekuita. Itakusaidia kujua uelekeo wako wa maisha yako ndugu yangu. Ukijua kusudi la Mungu, utajua unapaswa kuelekea wapi katika kumtumikia Mungu. Utajua namna gani ya kutumia fedha na mali zako ambazo Bwana amekupa kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake hapa duniani. Ni muhimu kujua Mungu ameweka kusudi gani kwenye maisha yako. Ninapenda sana utilie maanani jambo hilo. Lakini jambo lingine, kumtumikia Mungu maana yake kimsingi hatuwatumikii watu wengine bali tunamtumikia Bwana Yesu. Wagalatia 1 mstari wa 10 anasema, je, sasa mimi ninatafuta kukubaliwa na wanadamu au kukubaliwa na Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa najaribu kuwapendeza wanadamu, nisingekuwa mtumishi wa Kristo. Mtume Paulo anasema na kanisa la Wagalatia kwamba hatujaitwa hapa kuwatumikia wanadamu. Hatujaitwa hapa kuwapendezesha wanadamu. Sijaitwa mpendwa msikilizaji wangu nikupendezeshe wewe. Sijaitwa nihubiri Injili ili nikupendezeshe wewe. Sijaitwa ili nihubiri Injili nikubalike kwako. Nimeitwa ili kumtumikia Bwana Yesu, nikubalike kwenye kiti cha enzi, nikubalike mbele ya kiti cha enzi. Yesu akinipa kukubalika kwake, hata kwako nitakubalika. Bwana Yesu anapotuokoa, na kutuweka katika utumishi wake, kimsingi tunamtumikia yeye na injili yake na wala sio wanadamu. Hatuwatumikii wanadamu, mpendwa msikilizaji wangu. Hatumtumikii rais, hatuwatumikii wakuu wa mikoa, hatuwatumikii wakuu wa wilaya. Tunamtumikia Yesu aliyetuokoa. Tunamtumikia Yesu wa Nazareti aliyetuokoa na kutuleta hapa duniani ili tuweze kulitimiza kusudi lake. Hatumtumikia askofu mkuu, hatumtumikii mchungaji wetu, tunamtumikia Yesu mchungaji mwema aliyetuita hapa duniani. Hatumtumikii mtume na nabii, hatutumikii mchungaji. Yamkini hauko kwenye utumishi wa madhabahuni, labda uko serikalini na Mungu amekuweka hapo kwa kusudi maalum ulitimize. Basi uwapo huko usidhani unamtumikia rais, la hasha, unamtumikia Yesu Kristo. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Waefeso sura 6 mstari wa 5 mpaka wa 8, anasema enyi watumwa watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo, wala si kwa utumwa wa macho tu kama wajipendezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo, kwa nia njema, kama kumtumikia Bwana, wala si wanadamu, mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kuwa ni huru. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu ametuita kumtumikia yeye. Uko serikalini, ujue kwamba unamtumikia yeye. Ufanye kazi kwa hofu, ukijua kwamba unamtumikia Mungu, ujue kwamba unamtumikia Yesu. Usiibe kwenye eneo lako la kazi, usipokee rushwa, maana unamtumikia Yesu. Ukijua kwamba unamtumikia Magufuli utaiba, lakini kama unamtumikia Yesu hakika hutaiba. Hutaiba kwa sababu unajua hapa ni Yesu ameniweka hapa nimtumikie Mungu. Ameniweka hapa kuwa daktari kumtumikia Mungu. Hutawaharasi wagonjwa, hutabaka wagonjwa, hutataka mtu akipona awe girlfriend wako. Hutataka hivyo kwa sababu unajua unamtumikia Mungu. Ukiwa mkurugenzi kwenye serikali, mkurugenzi wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri, ukijua kwamba unamtumikia Mungu, hutawanyanyasa watu, hutawanyanyasa watu kwa jinsia zao, hutawanyanyasa wao kwa sababu ya mlengo wao wa siasa, kwamba hawa ni wapinzani. Hao hutawanyanyasa kwa sababu unajua unamtumikia Mungu ambaye amekuweka hapo kwa kusudi maalum. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, ulipowekwa na Mungu kulitimiza kusudi lako, upo hapo ukimtumikia Bwana Yesu na wala humtumikii mtu awaye yote. Ukilijua hilo utatumika kwa hofu. Haumtumikii mwanadamu awaye yote, unamtumikia Kristo Yesu aliyekupa pumzi ya uhai na kazi hiyo ambayo unaifanya. Sasa tunapoenda kumtumikia Mungu Jumatano hii ya leo, ninakuomba maombi yako muhimu ambayo ningependa utembee nayo ni maombi haya matatu ya msingi. Kwanza, usiache kumwomba Mungu akusaidie kujua kusudi lake ambalo amekuweka hapa duniani. Yeremia 1 mstari wa 5 anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mwambie Mungu, umeniweka kuwa nani hapa duniani? Umeniweka kuwa nani? Mwombe Mungu akusaidie kujua amekuweka kuwa nani katika shamba lake. Kama alikujua kabla hujazaliwa, je, amekutakasa ili utumike kwenye utumishi upi hapa duniani? Amekuweka tu kutumika hovyo hovyo? Amekuweka ulitumikia kusudi gani? Lipo jawabu la Mungu kuhusu kusudi lake ambalo unapaswa kulitimiza. Lakini ombi la pili, mwombe Mungu akufundishe njia zake kwa lugha rahisi na nyepesi kwako kujua. Binafsi hili limekuwa ombi langu la msingi mwaka huu 2019 tangu Bwana aseme nami tulivyokuwa tukiingia mwaka huu. Ninakumbuka nilikushirikisha katika Isaya 55 mstari wa 6 mpaka wa 11. Mungu alisema maneno kadhaa, nitakoti maneno kadhaa. Anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu sio njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kama mawazo yetu sio mawazo ya Mungu na njia zetu sio njia za Mungu, kuna umuhimu wa kujua njia za Mungu, mpendo wangu, na kumwambia Mungu atufundishe njia zake, tena kwa lugha iliyo nyepesi, tukaweze kutambua na kumjua. Katika Zaburi ya 32 mstari wa 8, Mungu ameahidi ya kwamba atatufundisha na kutuongoza katika njia itupasayo kuiendea. Atatushauri na jicho lake la huruma litatutazama. Ni vizuri ukamwomba Mungu akufundishe. Mwambie Mungu akufundishe, mwambie Mungu akushauri, mwambie Mungu akufundishe njia zake kwa lugha rahisi na nyepesi ambayo itakuwa rahisi wewe kuweza kufahamu. Ombi la tatu, mwambie Mungu akupe hekima Namna ya kutumia fedha na mali alizokupa kwa ajili yake na kwa ajili ya Injili. Kama unasikia ndani yako, yamkini Mungu amekupa viwanja na uko tayari kutoa kiwanja kwa ajili ya kanisa. Mungu amekupa mali, uko tayari kutoa mali kwa ajili ya kanisa. Mungu amekupa fedha na uko tayari kutoa fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Itikia wito huo. Nitafurahi sana kumsikia mtu ambaye anasikia ndani yake. Yamkini uko eneo hili la Lindi, yamkini uko hapa Lindi mjini, yamkini uko Nachingwea, yamkini uko eneo lolote ndani ya Lindi, yamkini uko eneo lolote ndani ya Mtwara, yamkini uko eneo lolote ndani ya Pwani, yamkini uko eneo lolote tofauti na maeneo hayo. Unasikia ndani ya moyo wako ya kwamba Mungu amekupa fedha na mali, unatamani kuzitumia kwa ajili ya kazi ya Injili. Yamkini Mungu amekupa maeneo, unatamani kutoa angalau eneo mojawapo ya kwamba sasa ninataka madhabahu ikajengwe mahali hapa, ikawe ukumbusho mbinguni na duniani, ya kwamba hiki kiwanja nilikitoa na sasa hii kazi ya Mungu ikafanyike mahali hapa. Nitafurahi sana kusikia kutoka kwako. Nitafurahi sana mpendwa msikilizaji wangu kusikia kutoka kwako. Nami nitakuwa tayari na watenda kazi wenzangu tukaweke hema kwenye ardhi hiyo ili tukaweze kumwabudu Mungu aliye hai. Unajua, sio kila wakati tutamani kupata faida, mpendwa wangu. Tunaweza tukajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wako watu wenye mioyo namna hiyo. Mbona wenzetu wanafanya hivyo? Mbona wenzetu wa dini zingine wanafanya hivyo? Kwa nini wewe ambaye umezaliwa mara ya pili, umeokoka, umekuwa ukiwiwa ndani yako kutoa sehemu ya kiwanja kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa nini usitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu, ya kwamba tukajenge hema mahali hapo, tukaweke kazi ya Mungu? Ninatamani nisikie mtu wa namna hiyo na tukaombe kwa ajili yake, kwa ajili ya ukumbusho mbele za Mungu. Neno la Mungu linamsimulia mtu mmoja anaitwa Kornelio katika Matendo ya Mitume sura ya 10. Inamsimulia mtu huyu alikuwa tajiri, alijitoa fedha zake kwa ajili ya maskini. Biblia inasema kwamba maombi yake na sadaka zake zilifanyika kwa ukumbusho mbele ya kiti cha enzi, na Mungu akamtuma malaika kwake, akaenda kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya nyumba yake, na kwa ajili ya Kornelio na nyumba yake yote. Ninatamani wewe mpendwa ambaye unajisikia ndani yako kujitoa sehemu ya mali yako kwa ajili ya kazi ya Mungu, ningependa tuwasiliane pamoja nawe. Yamkini una shamba, yamkini una kiwanja, unataka kukitoa kwa ajili ya kujenga kanisa la Mungu. Nina wito kwa ajili yako wewe ambaye unasikia una wito kwamba una shamba au una kiwanja, unataka kukitoa sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tuweke hema mahali hapo. Mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume kinasimulia watu ambao walijitoa mashamba yao wakauza kwa ajili ya kazi ya Mungu. Walijitoa, wakatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Je, wewe uko tayari kujitoa? Uko tayari mpendwa msikilizaji wangu kujitoa? Yamkini una shamba, una kiwanja, unatamani kukitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, nasi tukajenge hema mahali hapo. Nitapenda uwasiliane nami. Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye leo hii amesikia wito wako Mungu na ujumbe wako wa kinabii, na yuko tayari Mungu kutoa fedha zake na mali zake kwa ajili ya Injili. Nakushukuru kwa ajili ya baba huyu, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu pia ambaye umezungumza naye, ambaye yuko tayari kutoa kiwanja kwa ajili ya kuweka hema. Baba, unajua uhitaji ambao tumekuwa nao kwa ajili ya kutaka kutamani kuweka hema maeneo mbalimbali, lakini tumekuwa hatuna viwanja. Wewe ni Mungu mwenye mali zote hizi. Wewe ni Mungu mwenye viwanja vyote hivi, lakini umeviweka kwa watoto wako hawa wavitunze kwa ajili ya utukufu wako. Na sasa Mungu, ni majira mazuri ambayo unasukuma ndani ya moyo wake ya kwamba akatoe kwa ajili ya kujenga hema. Mungu wangu, ninaomba neema yako e Bwana. Ninaomba neema yako Mungu kwa ajili ya baba huyu na mama huyu, ukamzidishie Mungu maradufu katika jina la Yesu. Mungu wangu na baba yangu wa mbinguni, ninaomba mkono wako wa neema ukawe juu yake kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kama wewe unasikia wito huo, unatamani kutoa kiwanja kwa ajili ya kazi ya Mungu, naomba uwasiliane nami kupitia namba 0758 443873. Wewe ambaye unawiwa kutoa kiwanja kwa ajili ya kazi ya Mungu, umemsikia kabisa Roho Mtakatifu akikupa neema hiyo ya kuwiwa kutoa kwa ajili ya kazi yake, wasiliana nami kupitia namba 0758 443873. Wasiliana nami, halafu tutaenda kuongea nawe na tutakuja kukiona na kuwafanya prosesi zingine, ili tutaenda kuomba kwa ajili yako pia. Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu, na kutakia baraka za Mungu Jumatano ya leo.
Kama una lolote ambalo ungependa kwenda kuomba nami, wasiliana nami kupitia namba hiyo, nami nitaenda kuomba nawe. Mungu wangu akubariki Jumatano hii ya leo katika jina la Yesu. Amen.